Karibu mpenzi msikilizaji katika mfululizo wa simulizi bora kabisa kutoka Simulizi Club. Leo tunaanza simulizi mpya inayoitwa Abela Ndiye Muuaji. Mwandishi ni Fabian Babuya, anayepatikana kwa nambari ya simu 0621 56 76 72. Na hii ni sehemu ya kwanza. Mahakama Kuu katika wilaya ya Ilemela, kesi kubwa sana ilikuwa inaendelea ndani, wakati mwanaume mmoja ambaye alisadikika kuwa na kesi ya mauaji akiwa anasomewa mashtaka yake. Kesi hiyo iliendeshwa kwa muda wa masaa mawili na kuahirishwa baada ya mtuhumiwa mwenyewe kuonekana kutokuwa sawa. Hivyo ikaamuliwa arudishwe kwanza gerezani mpaka siku nyingine ambapo madaktari watathibitisha utimamu wa kiafya. Jambo ambalo lilileta sana shaka na kufanya onekane kwamba hayuko sawa kiafya ni baada ya mtu huyo kuomba mahakama impe hukumu ya kuuawa. Yaani alihitaji mheshimiwa hakimu aweze kumhukumu kifo mbele ya mahakama, jambo ambalo liliwafanya wahisi mtu huyo huenda kachanganyikiwa. Hivyo walitakiwa kumwacha apate kwanza matibabu mpaka pale ambapo angekuwa timamu kiakili, ndipo wangeweza kumrudisha tena kizimbani ili kusikiliza kesi yake, kisha ahukumiwe kwa mujibu wa sheria. Bwana huyo jina lake alikuwa anajulikana kama Luka, mzaliwa wa jiji la Mwanza huko na Msukuma kwa asili. Haikujulikana sababu ya msingi sana hasa ya kumfanya yeye kuomba hukumiwe kifo mbele ya mahakama, ikiwa ni maana kwamba ameshajikatia tamaa kabisa katika maisha yake, au labda ni anaogopa kile ambacho kinaweza kumpata kutokana na kesi yake ambayo ilikuwa inamkabili. Kauli yake ambayo iliacha utata mbele ya mahakama, ambayo iliwafanya wahisi kwamba hakuwa sawa, ndiyo maana alidai kutaka kuuawa, ni baada ya kusisitiza kwamba mahakama haikuwa kitenda haki wala aina ya maskari ambao walikuwa wanasimamia hiyo kesi, kwa sababu walikubali kula pesa na kushindwa kumsikiliza yeye juu ya kesi ambayo alikuwa nayo, bali wakawa wanamlazimisha kukiri kitu ambacho yeye hakukitenda. Kauli yake ilifanya onekane kwamba yeye alikuwa ni mwongo, na kwa sababu alionekana akachanganyikiwa, wakahisi huenda ndio sababu kubwa ambayo ilimfanya aweze kuomba kifo. Hivyo mahakama iliamuru akatibiwe kwanza ndipo kesi yake iweze kuendelea. Hakukuwa na namna zaidi ya yeye kurudishwa tena gerezani. Alirudi gerezani akiwa mnyonge sana. Alikuwa anaushuhudia wazi wazi ukatili wa dunia na namna sheria ilivyokuwa inapelekwa mahali ambapo siko, ambapo watu wenye makosa walikuwa wanavimba tu raiani, lakini wale ambao hawana hata hatia walikuwa wanaozea kwenye nondo za jela. Akiwa ana masaa kadhaa tu tangu atoke ndani ya mahakama kesi yake kusikilizwa, alikuwa amejitenga peke yake, huku asiwe na tumaini lolote juu ya hatima maisha yake. Akawa ameegamia tu ukuta wakati wa mapumziko, ambapo wenzake walikuwa wamechangamana wakijaribu kubadilishana stori mbalimbali za kujifariji na kusimuliana mambo mbalimbali ya maisha yao ya nyuma na namna wanavyoenda kuyaanza maisha mapya pale ambapo watapata nafasi ya kuweza kutoka ndani ya jela. Akiwa kwenye hayo mawazo ya upweke, alihisi kuna mtu mwingine kaongezeka hapo. Alikuwa ameketi kinyonge. Alimwangalia kwa makini. Alikuwa ni mwanaume mwenye umri wa utu uzima. Hakumkaribisha kabisa, bali mtu huyo aliamua kuketi yeye mwenyewe pembeni mwa mwanaume mwenzake ambaye alijulikana kama Luka. Mimi naitwa Anton, waitwa nani ndugu yangu? Luka alijibu kwa kujilazimisha sana, kiasi kwamba alikuwa anamjibu mtu huyo, hakuwa akihitaji kuendeleza majibizano hayo. Najua hapa ulipo hauna amani, najua hauna furaha kabisa na unahisi kuonewa kwa kukata tamaa, mwanaume huyo alitamka akiwa anamwangalia kijana huyo Luka kwa huruma. Yaani wewe hapo ndo unisaidie mimi? Ndiyo, kwani haiwezekani? Nadhani jambo la msingi ungeanza wewe kwanza kujisaidia kabla hata hujawaza kuhusu watu wengine. Kijana wangu, nina imani kwamba nimekuzidi umri, bila shaka hata upeo wa kuweza kuyajua mambo nitakuwa nimekuzidi vile vile. Hivyo ni jambo la busara sana kama ungekubali kunisikiliza. Luka alihisi kama mtu alikuwa na lake jambo. Hakuwa akitaka kabisa usumbufu, ila aliamua kukubaliana naye kumsikiliza, maana aliona anataka kumpigia kelele tu. Sawa, nakusikiliza.
Alijibu kwa sauti ambayo ilionekana wazi hakuridhia, ila kwa vile alikuwa na heshima na watu waliomzidi umri, basi akaamua kumkubalia mwanaume huyo ambaye alidai anaitwa Anton. Ni kweli uliua? Hilo swali lilimshtua sana. Wewe unanijua mimi? Nadhani nakujua kwa uchache sana. Una muda gani hapa ndani? Miaka 4 sasa. Sasa umenijuaje na upo ndani? Kwenye maisha yako jambo la msingi zaidi ni kuweza kujifunza kujua namna mifumo inavyofanya kazi. Na kama huwezi, basi unatakiwa kumtafuta mtu ambaye anaweza kuifanya kwa ajili yako. Mimi nipo humu ndani, ila huwa napata taarifa nyingi, huenda hata zaidi ya wale ambao wapo nje. Unamaanisha nini? Pesa ni kitu kingine kwenye haya maisha. Pesa inaweza kukuamulia chochote kile ambacho ukihitaji wewe. Pesa inaweza kukupa unachokitaka wewe, lakini pia pesa inaweza kukutanisha na kile unayemhitaji. Mimi nipo hapa ndani, ila nina pesa, hivyo naweza kujua lolote nalolihitaji kwa muda wangu kupitia pesa zangu. Kama una pesa, kwa nini upo ndani mpaka sasa? Luka aliuliza akiwa ameanza kumpa sikio lake vyema mtu huyo ambaye hakuelewa lipi lilikuwa lengo lake hasa kuweza kumfuata yeye na kudai kwamba alikuwa anamfahamu. Ni stori ndefu sana, ila huenda mimi maisha yangu yote nitaishia hapa. Una maana ipi kusema hivyo? Kesi yangu ni ngumu sana. Kesi gani hiyo? Naidi kwanza nikikupa kisa cha maisha yangu, basi hakikisha unanijibu maswali yangu pia. Kuna jambo nahitaji unisaidie. Na ujue kwamba ahadi ni deni, na usipolilipa kuna watu huwa tunalichukulia kwa lazima. Sawa. Mimi nipo hapa kwa kuhusika na mauaji ya watu watano ambao niliwaua mimi mwenyewe. Ndio sababu nilivyokuona nimeingiwa na shaka sana. Sidhani kama unaweza kuua kwa namna ulivyo, japo muda mwingine binadamu sio wa kuamini sana. Kipi kilikufanya uwaue? Ulishawahi kusikia ukikwambia kwamba cha mtu sumu? Ndiyo. Hicho ndicho kilichonifanya niwaue watu hao watano. Ilikuwaje? Sina hakika, ila nina imani kwamba unapowazungumzia watu wapambanaji, basi lazima jina la Anthony haliwezi kukosa kabisa. Mimi ni mzaliwa wa Tarime huko kwenye maisha ya kimaskini sana. Umaskini ndio umenikuza na kunifanya niishie darasa la 3 tu, baada ya baba yangu kushindwa kuendelea kunilipia ada ya kuweza kunifanya niendelee na masomo yangu. Mimi nimeishi kwenye maisha ya kuchukiwa na kila ndugu. Hata baba yangu alikuwa akinichukia sana. Ni basi tu kwa sababu ndiye alikuwa baba yangu, hakuwa na namna zaidi ya kuendelea kunitunza. Ila kila siku alikuwa akinitamkia kwamba anatamani siku yoyote mimi nife. Ila Mungu alivyokuwa wa ajabu, yeye ndiye ambaye alitangulia kufa. Mzee wangu alifariki baada ya kuzama ziwani huko, wakati ameenda kuvua ili angalau kupata chochote kitu. Hivyo kufa kwake ukawa mwanzo mgumu zaidi wa maisha yangu, zaidi hata ya ule wakati ambao yeye alikuwepo. Huenda unajiuliza kwamba ni kwa nini ndugu zangu walinichukia. Ila ukweli kwamba ilisemekana mimi nina laana kwa sababu mama yangu alikufa baada tu ya kunizaa. Wakahisi kwamba nimezaliwa kuwaletea mabalaa, hali ambayo ilifanya watu waanze kunitenga. Na hata baada ya baba yangu kufa hakuna hata mmoja ambaye aliweza kunikumbuka kabisa. Wote walinikana moja kwa moja. Hivyo safari yangu ya maisha nilianza mwenyewe. Hakuna kazi ambayo sikuifanya kwa miaka ile, kwa sababu tu sikuwahi kuyapata mapenzi ya familia yangu. Ile jambo lile lilinipa somo kubwa sana la mimi kuweza kutambua umuhimu wa familia kwa watoto. Unapokuwa mzazi, kuna mambo kama hujayapitia huwezi kuelewa jinsi yanavyokuwa yanafanya kazi mpaka uonje jicho lake kidogo, ndipo utaelewa kwamba mtoto anastahili mapenzi makubwa sana ya baba na mama yake. Vinginevyo inaweza kumwathiri sana kwenye ukuaji wake na maisha yake kwa ujumla. Maisha ambayo mimi niliyapitia yalinifanya nikala kiapo cha kuja kuhakikisha naiweka familia yangu mahali salama sana na kuturudia kosa ambalo baba yangu na ndugu zangu walilofanya la kuninyanyapaa mimi kisa kifo cha mama, wakati maskini mimi sikuwa na kosa lolote. Hata mimi nilifuta kabisa kichwani kwamba nina ndugu kwenye maisha yangu. Hata mimi nilifuta kabisa kichwani kwamba nina ndugu kwenye maisha yangu, hasa baada ya mama yangu mzazi kuweza kufariki. Nilipiga debe, nimefanya sana kazi za ujenzi mpaka nilipokuwa.
Nikaingia kwenye uchuuzi wa samaki ambayo ndio ulikuwa unaendesha maisha yangu. Mwisho wa siku niliona biashara ile ingenichelewesha sana, hivyo nikaamua kutimkia kwenye machimbo ya madini kuupigania mkate na wapambanaji wenzangu. Ila huenda yale ndio yalikuwa maamuzi yangu bora zaidi, japo huenda ndiyo ilikuwa safari yangu ya kuja jela ilianzia pale. Niliteseka sana kule kwenye machimbo kwa muda wa miaka miwili nikiwa napambana bila mafanikio yoyote, mpaka nikaamua kukabiliana na ile kauli ya ndugu zangu kwamba huenda kweli nimelaanika na huenda nilizaliwa kuja kuteseka duniani, mpaka ikafikia hatua nikaamua kuhitaji kuyatoa maisha yangu mwenyewe. Nikiwa nataka kujiua, ndani yangu kulikuwa na nafsi inanipa nguvu kwamba pambana, wewe ni mtoto wa kiume, kwani hakuna ambaye anajua kesho yake itakuwaje. Ile sauti nilihisi kwamba huenda kwamba alikuwa ni mama yangu mzazi ndiye ambaye alikuwa na mimi wakati ambao dunia nzima ilikuwa imenikataa. Hali ile ilinipa sana nguvu, nikaamua kuiamini kazi kwamba ndiyo mkombozi pekee wa maisha yangu na si vinginevyo. Hivyo nikawa nafanya kazi bila hata kuwaza nimepata au nimekosa, ila nilihakikisha naifanya kazi yangu kwa bidii sana mpaka siku ambayo nuru ilipojitokeza kwenye macho yangu. Nilibahatika kupata jiwe moja ambalo lilikuwa ni ile dhahabu yenyewe kabisa. Kukaa ndani ya lile eneo kwa miaka miwili, biashara ya madini nilikuwa nimejua vilivyo, na hata madini yenyewe nilikuwa nayajua sana. Baada ya kuliona lile jiwe, hata sikujiuliza mara mbili kama ni dhahabu. Nikalificha kwenye sehemu zangu za siri ili nisije nikajulikana kwamba nina chochote kwenye mwili wangu, maana ningeuawa na wenzangu au kukamatwa na wenye mgodi kwa kuhisi nilikuwa natoroka na mali yao. Baada ya kutoka ndani ya lile eneo, sikuwahi kurudi tena pale. Sikuwahi kwenda tena kule mgodini zaidi. Nikaamua kuingia Mwanza mjini na kwenda kuyaanza maisha mapya ambayo nilikuwa nayaota ndotoni tu na kuyaona kwenye runinga watu wengine wanayaishi. Nilipata pesa nyingi sana ambazo kiuhalisia zilitosha kunifanya kuwa milionea. Ndugu walivyokuwa watu wa ajabu, baada ya kupata pesa za kutosha, jina likawa kubwa sana kila sehemu, nikawa najulikana bila aibu. Wakawa wanabebana na kuja kwangu eti tukae chini tuyamalize, kwani sisi ni familia. Hata ingekuwaje bado sisi tungebaki kuwa hivyo tu, kwani wametambua makosa yao, kwani wapo tayari kabisa kutubu na kuniomba msamaha mbele ya ukoo wote. Kusema kweli, niliwafukuza kama mbwa na kuwaonya kwamba kama wakija tena nyumbani kwangu basi nitawaua. Naam, na huu ndio mwisho wa sehemu ya kwanza wa riwaya yetu ya kusisimua kabisa inayoitwa Abela Ndiye Muuaji. Imesimuliwa nami Hussein Omar Molito na ipatikana kwa nambari ya simu 0718 975659. Huu ni mwanzo tu, huko mbele kuna balaa kubwa. Fale tafadhali, naomba usisahau kusubscribe chaneli yetu ya Simulizi Club kama bado hujafanya hivyo. Mpaka wakati mwingine tena, bye bye.